Tafuta kule shangazi yangu nilikuwa nimepika chakula, sasa chakula kile kimechacha. Nikaona kimechacha kukimwaga zambi nimpelekee Lasa. Nimeenda nimepotea. Zunguka sana mpaka saa 12 jioni ndio nakuja kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi yule bwana kwake nimepasahau. Sio nimepasahau, yani sipajui. Kwa hiyo hapo cha msingi mtafute mtafute. Ah, mtafute kuruka naye. Ukishampata mimi utanitafuta utaniambia na mimi nakusindikiza mpaka kwake.
Sasa mimi kaka, mimi nampatia wapi? Kidogo wewe mwenzangu mji ushaanza kujua. Mimi ndo kwanza hivi karibuni nafika huko.
Nikuulize swali dogo. Ah, mimi nikuulize wewe swali. Wewe kwenye kuzunguka kwako mimi umenipatia wapi?
Si hivi tu tumepisha tumekutana.
Tumekutana hapa. Basi msubiri hapa hapa atakuja. Nikwambia mtafute. Wewe unaniambia mimi nikamtafute mimi napajua alipo.
Kwa kakaangu umebadilika kiasi hiki.
Hapana.
Kaka.
Mume wangu. Mume wangu.
Si leo ndugu yetu bwana alikuwa tayari ameiba. Bwana Kasongo alikuwa amemwona mtu yuko dukani, akawa amechukua mkate na akampola na kisha akakimbia nao. Raia nao wakaunga naye wakaanza kuita mwizi, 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 mwizi. Watu wakamuungia Kasongo, aliyebeba panga, aliyebeba shoka, aliyebeba silaha yoyote ile, aliyebeba jiwe, aliyebeba lungu. Wengine wakabeba mpaka machepe ili kwenda kumpiga mtoto mdogo aweze kufa. Basi walipofika sehemu akamkamata na kumdondosha chini. Ile wanataka kuanza kumpiga tu, akatokea Fashion kisha akawaambia, kwani kuna nini? Watu wakamwambia Fashion, na wewe ni mwizi nini? Fashion akamwambia hapana, shida ni nini? Wakamwambia huyu ni mwizi, ameiba nini? Ameiba huu mkate. Ah, mkate. Fashion akamwambia huu mkate ni shilingi ngapi? Akamwambia mkate ni shilingi 10,000. Akamwambia kwa hiyo kwa ajili ya mkate tu mnataka kumuua mtoto. Akawapa ile pesa wakaondoka. Basi walipoondoka wakamwacha Fashion na yule dogo pale chini, dogo Kasongo. Basi Fashion akawa anasema, yani mtoto mdogo hivi watu wanataka kumuua kisa shilingi 10,000 tu ya mkate. Da, binadamu mbona hawana huruma. Mara akaangalia chini akajikuta yuko peke yake. Kisha akasema huyu dogo mbona ameondoka? Sijui ameenda wapi. Nataka nimwangalie nimuone kama ana ile alama. Akaanza kuongea peke yake. Lazima nimtafute ili nione kama kweli ana hiyo alama. Nikukumbushe, kama hujasubscribe basi tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza. Bonyeza alama ya kengele kupata kazi zetu. Basi tukija huku sasa, Karobo alikuwa anamuita ndugu yake Tatu, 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 naye akasogea mpaka karibu ya Karobo. Kisha aliposogea Karobo akamwambia njoo tucheze. Tatu akamwambia sitaki, sitaki kucheza na wewe. Karobo akamlazimisha. Mara ghafla akatokea mama yake, Mama Tatu, akamwambia hivi Karobo, mbona uelewi? Hivi wewe una matatizo gani? Una shida gani? Wewe una nini? Mtu akikwambia hataki kucheza na wewe unatakiwa umuelewe. Unalazimisha kucheza naye, unataka kumfanya nini mwanangu? Mama Tatu alikuwa ni mkali sana na alikuwa ni mtu ambaye anamchukia sana Karobo. Je, unahisi kuna nini hapa katikati? Mama Tatu alikuwa hamtaki kabisa Karobo. Basi akaondoka. Aliporudi akamkuta Karobo anaanika nguo. Akamwambia, hivi wewe Karobo, muda wote ule unamwita tu Tatu njoo tucheze, kumbe nguo hujaanika na unataka baba yako akirudi aone mimi ndiye ninayekutumikisha sana kazi, si ndio? Akaanza kumvuta masikio na kumfinya mashavu. Akamwambia, mtoto kiburi, mshenzi, na utafanya kazi kama punda. Kama unielewi basi nitakuelewesha. Unajitia uchizi sana. Akampiga na singi kisha akaondoka zake. Karobo alikuwa amebaki analia tu. Mara ghafla anatokea baba yake. Baba Karobo alikuwa ndo mtu ambaye ameweza kumuokota Karobo, kisha akaenda akamwambia, Karobo vipi, unalia nini? Karobo akaeleza mama yake amemzuia asicheze na Tatu, na pia mama yake amempiga kisa amechelewa kuanika nguo. Baba Karobo akaimwita Tatu kisha akamwita na mama Tatu. Basi walipofika akawaambia, nilikwambia Tatu, nyinyi wote ni watoto sawa, na huyu ni ndugu yako, hutakiwi kumbagua. Kwa nini? Na we mama Tatu, kwa nini unafanya hivyo? Unawachonganisha watoto na unawafanya wasipatane, waingie kwenye vita. Kwa sababu gani? Na kwa nini unafanya hivyo? Huyu nilishawaambia, huyu naye ni mwanangu, hutakiwi kumbagua, na wewe unatakiwa umlee kama mwanao wa kumzaa. Kama unavyomlea Tatu, basi na Karobo na yeye unatakiwa umlee hivyo. Sasa unavyombagua, mimi roho inaniuma, kama ulikuwa hujui.
Haya, kila mtu aende kwake. We Tatu nenda na mama yako, mimi naenda na Karobo. Baba Karobo hajui kama ni damu yake yule mtoto. Basi akaondoka naye na anamlea kwa mapenzi sana. Huku leo tunakuja kwa ndugu yetu Kasongo. Alikuwa anaongea na bibi yake, kisha anamwambia, bibi, nimepata rafiki. Huyu rafiki ni mzuri sana, ananisaidia sana. Je, huyu rafiki ni nani? Bibi yake akamwambia, ni kweli ukiwa na tabia nzuri utakuwa na rafiki. Na Kasongo akamwambia bibi yake, bibi, hapa sasa hivi huyu rafiki yangu anavyonisaidia nitaacha kila kitu kibaya na wizi pia nitaacha, kwa sababu rafiki yangu ananipenda na ananielewa. Na bibi yake akamwambia, unatakiwa uishi na watu vizuri, na kama umekubali kuacha wizi leo umenifurahisha sana. Tukija huku sasa tunamkuta Mama Tatu alikuwa anaongea na simu. Hapa anaongea na nani? Basi simu ilipokuwa inaendelea kuongea, Mama Tatu akawa anamwambia, Baba Tatu, unajua kabisa nipo kwenye ndoa na kuna mwanaume nipo naishi naye, na kwa nini unapiga piga simu? Wewe ulinitelekeza nikiwa na mimba. Sasa nashangaa nini kinakufanya uendelee kunipigia, na unajua kabisa mtu naishi naye ni mwanaume ninayempenda na anamlea mwanao Tatu kama mwanao wa kumzaa. Sasa inakuwaje? Kumbe bwana Tatu sio mtoto wa Baba Karobo. Basi mara Baba Karobo akawa ametokea, Baba Tatu akaanza kumwambia, mama Tatu vipi? Mama Tatu akafika akawa anacheka cheka, akakata simu kwa uoga. Basi mume wake akamwambia, mbona hivyo? Shida ni nini? Mbona unacheka cheka tu? Unakuwa kama Nyabusekela. Basi mama Tatu akamwambia, Nyabusekela ndo nini? Akamwambia ni mtu ambaye anacheka cheka ovyo. Sasa naona kama umeanza kuchanganyikiwa, nimerudi kazini na stress na wewe nakuona unacheka cheka, nimehisi labda umeanza kurukwa na akili, kumbe sio. Basi wakacheka cheka pale, wakashikana mikono kisha wakaingia zao ndani ili wakaendelea kuongea. Nikukumbushe usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Tunaomba sapoti yako. Basi huku sasa tunamkuta ndugu yetu Laasa alikuwa anaongea na ndugu yake na kumwambia, ndugu yangu, mimi kuna kitu hapa kinanichanganya. Ah, bwana sema haraka, Mbona unanichanganya? Laasa, una matatizo gani? Unatoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Hamna, mimi hapa nawaza kule kijijini. Inatakiwa turudi na tukatoe taarifa kwamba dada tumemkosa na watoto hatujui wako wapi, kama wamejifungua au wamekufa. Kwa hiyo turudi kijijini. Basi ndugu yake aliposikia habari za kurudi kijijini akaanza kuchanganyikiwa na kumwambia, sirudi kijijini na mshangazi wangu nitamwacha na nani? We kama unataka kurudi, rudi peke yako. Akanyanyuka na kuondoka zake, huku Lasa akiwa anamuita, anamwambia bwana Kindo, Kindo. Anamwambia kama unalipenda hilo jina lichukue, mimi silitaki. Huyo akasepa zake. Aliposepa akafika nyumbani kwao kwa mshangazi wake. Basi wakati amekaa hivi, watoto wake wakufikia wakawa wanagombana. Huyu mwanamke alikuwa amezalishwa na wanaume wawili tofauti, na yeye akawa analea wale watoto, na ndo maana Laasa alikuwa anagombana naye. Basi watoto wanapogombana, yeye akaanza kuwaambia, hivi nyie watoto mna tabia gani? Wapuuzi wakubwa, nione tena. Yaani huyu itakuwa umemzaa siku ya shari tu, yaani kakaa kibondia bondia tu. Hamna bana, usiwafokee watoto. Mke wake anawaambia haya. Akawaambia haya, nyanyukeni hapa, ingia ndani, mmekaa kiugomvi ugomvi, na ole wenu mkachane tena godoro, nitawashughulikia. Basi watoto wakanyanyuka na kuweza kuingia zao ndani. Tukirudi huku kijijini sasa, mzee akawa anaongea na mwanaye Chiko. Huyu ndo mwanaye mkubwa. Anamwambia, baba, mimi nataka niende mjini nikaweze kuwatafuta ndugu zangu, kwa maana miaka mingi imepita. Na mzee akamwambia, ni kweli miaka mingi imepita. Sasa nina wasiwasi, naogopa na wewe usije ukaenda mjini ukaenda kuzamia. Hapana baba, Chiko alimjibu baba yake. Akamwambia, mimi nitaenda kuwatafuta na niweze kujua nini ambacho kinaendelea kwa ndugu zangu wote pamoja na dada. Basi na mdogo wake akamwambia, na mimi nataka niende na kaka Chiko mjini. Baba akaruhusu na Chiko akaruhusu, basi wakaondoka zao. Baada ya siku kadhaa, ndugu yetu Kindo alipokuwa anapita mtaani akakutana na dada yake.
Akashangaa na kupata bumbuazi. Anamuuliza, umefuata nini huku? Akamwambia, hamna kaka, sisi tumekuja kuwatafuta nyinyi na nimefurahi kuweza kuonana na wewe hapa. Akamwambia, sawa. Mimi bwana mjini huku nimeweza kupata lishangazi linanilea, yani shangazi limenona hapa, yani hapa fulu la tu. Akamwambia sawa, tumewafuata turudi kijijini. Akamwambia, we nani arudi kijijini? Umeona nilivyonawili mjini raha, nani akalime huku? Kulima kuna uma, nilikuwa navumilia tu. Sawa, hivi kaka Lasa yuko wapi? Akamwambia, Lasa yule mjinga mjinga, hata sijui anaishi wapi. Nimemtafuta sana, sijui hata anaishi wapi. We nenda kamtafute huko mitaani huko. Ngambia nipeleke. Akamwambia, kwani mimi tumekutana wapi? Akamwambia hapa. Basi na yeye umsubiri hapo hapo atakuja. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta Baba Karobo alikuwa anatoka zake huku anatembea tu, anapita mtaani, alikuwa ametoka kazini. Lakini wakati anapita nyuma yake kuna mtu alikuwa amesimama. Huyu ni mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Basi akawa amemuona Baba Tatu ambaye ni Baba Karobo pia. Basi yule mwanamke akawa ameenda kuita, mme wangu, mme wangu. Jamaa alikuwa hajasikia. Akaita tena mara ya pili, mme wangu, mme wangu. Basi Baba Karobo aliposikia ile sauti aliyoitwa mara ya pili, akawa amegeuka. Kugeuka tunamuona sasa bibie hapa. Hivi unahisi nini kitakuja kutokea? Na unahisi nini kitaendelea? Je, Mama Tatu ana maisha au hana? Tukutane katika episodi inayofuata, na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu tunapoziachia. Asante, na tunaomba sana sapoti yako mdau wetu. Asante sana kwa kuwa nasi. Tukukumbushe tena, usiache kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Usiache kucomment na kushare na kutuambia nini tuongeze, nini tupunguze. Asante. Tukutane katika episodi inayofuata.